Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo ameweza kuandika ujumbe mrefu sana baada ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kumpongeza Rayvanny kwa kitendo kile ambacho ameweza kukifanya siku ya jana, kitendo cha kuweza kuonekana au kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kuperform kwenye jukwaa la MTV EMA, tuzo za siku ya jana ambazo zimetolewa na huyu hapa serikali ikaja kampongeza, na Baba Levo amekuja kuchukua ujumbe wa serikali na kuposti pia, na yeye akaandika maneno mazito sana, na kaandika maneno pia akimpondea Harmonize kwa sababu Harmonize sasa hivi ana trend sana kwa mambo ambayo yameweza kutokea siku ya leo, akimpondea bosi wake kwamba anavuta ngada, vitu kama vile. Serikali yenyewe imesema kwamba hii ni taarifa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, inasema kwamba tunampongeza msanii Rayvanny kwa kuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika kama bano Tanzania kutumbuiza katika tuzo za MTV EMA za mwaka 2021 zilizofanyika Novemba 14 siku ya jana 2021 mjini Budapest, Hungary. Jamhuri ya Wapambanaji, hashtag kazi na iendelee. Baba Levo akaja kusema kwamba hapa serikali ndio inamchanganya zaidi Kilandage Harmonize, manake hapa serikali inavyomsifia hivi Rayvanny ndio inamchanganya kabisa Kilandage. Akasema kwamba Rayvanny apongezwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ameitangaza nchi vyema. Lakini sasa kwamba tutegemee kumuona Kilandage akisonga ugali mkubwa sana huko Amerika. Bange kwa ugali lazima mtu achanganyikiwe. Haya mambo ni hatari sana. Jamani, kia nani ama bifu atakuja aishe. Harmonize akasema kwamba wewe unakuwa unatumwa na Diamond Platnumz uweze kumtukana, lakini bila kusahau kwamba nyie mnampa promotion mwamba. Yaani mnakuwa mnajisahau kwamba tunamtukana, lakini hamjui mnampa ya time, mnampromote vitu kama vile. Sasa hapa nakwambia kwamba serikali ndio inamchanganya zaidi Harmonize baada ya Rayvanny kupongezwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwamba ametangaza nchi. Tutegemee kumuona Harmonize akisonga ugali mkubwa sana huko Amerika, na bangi kwa ugali siku zote zitamchanganya huyu mtu. Baada ya kusema hivyo, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Namuona hapa Juma Lokole alikuwa mtu wa kwanza akasema kwamba akiona hivi tu atakuja na waraka wa mswada. Wanasema Kilandage leo chumba chake kimejaa nyoshi, anapuliza kwa hasira sana. Basi kwamba hapo ndo wizara inazidi kumchanganya kabisa. Akia nani Baba Levo ameniua. Kwa hiyo wizara kumtangaza Rayvanny, anayeumia ni Harmonize. Wanasema kwamba sio poa kiukweli, tatizo unga ni mwingi in your head. Wanasema kwamba yani leo Kilandage anavuta bangi nyingi sana. Wanasema kwamba ndio atajua hajui sasa, maana amesema yeye ndio namba moja, hakuna zaidi yake. Sasa amekalishwa na kijana Rayvanny ambaye anamchukulia poa. Rayvanny habari nyingine kwa sasa Tanzania. Wanasema kwamba hakuna msanii hapa, Konde Gang for everybody, hakuna wa kupinga. Wanasema kwamba umetumwa wewe, ushaambiwa Konde tulia, si unalipwa, umtusi Konde Boy, mshafeli. Apangalo Mwenyezi Mungu binadamu hawezi pangua, ni swala la muda tu, kaeni kwa kutulia kabisa. Wanasema kwamba Mzee Nchumali anajua hili. Anasema kwamba kama uko single, okay? Anasema kwamba yani wewe mpaka ifike siku ya Mungu kushuka utakuwa hoi sana, Baba Levo. Wanasema kwamba jamani, mashabiki wa Konde Gang tunasoma hapa, hapo kuna pasi ya moto inapita mioyoni mwetu. Wanasema kwamba we are next level bro. Wanasema kwamba sisi sio wale kama kina Mwijaku na kikundi chake. Wanasema kwamba ni sawa kupongezwa, sema ubaya unamfuatilia sana jeshi kundi zima na bado anatoboa tu kivyake. Every situation anawini. Harmonize ni habari nyingine, hata mtukane vipi, he the winner. Wanasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwani alienda kuperform au kwenye tuzo? Maana hatujui, lakini yeye hakwenda kwenye tuzo kwa sababu hakuwa nominated kwenye tuzo zile. Alienda kwenye performance ya huyu. Wanasema kwamba mimi nampongeza Wizkid kwa kumgaragaza simba wenu. Hapo tu ndo napopapenda. Mengine ongeeni, lakini kikubwa ni kwamba bosi wenu amegaragazwa na Wizkid. Wanasema kwamba kamata mwizi wa mapenzi. Okay, matangazo. Wanasema kwamba alafu huyu wako huko kwamba alafu huyu wako huko analeta vya kuleta.
Wanasema kwamba anataka kuzima stori ya Rayvanny kwa michambo yake isiyokuwa na maana. Amekuwa mchambaji siku hizi. Hata mfanye nini hamwezi kumshusha mwamba. Mwamba kashabarikiwa na kashawekewa tiki na Mwenyezi Mungu. Baba Levo fanya fanyavyo, lakini huyu mwamba si wa kushuka leo. Wanasema kwamba akijitazama yeye hana historia yoyote aliyoenda kuiwakilisha nchi, hapo kikweli anaumia Harmonize. Serikali imeweza kumtambua Rayvanny kama msanii pekee ambaye amewakilisha Tanzania na kuwa msanii wa kwanza Afrika kutangaza kwenda kupiga show kwenye tuzo za MTV. Yeye amepongezwa, lakini Harmonize akijiangalia hajawahi kupata chochote kikubwa. Wanasema kwamba peace, Harmonize is full of hate. Wanasema kwamba Mama Levo, watu wa Kigoma mna uchawa sana kiukweli, hadi unakira. Wanasema kama ninavyomjua Kilandage kwa Kiha ni kipumbavu, kwa hiyo unamaanisha Vanny Boy ni mpumbavu. Wanasema kwamba utaua watu wewe kijana, utaua watu, sio poa. Wanasema kwamba Baba Levo kawaambia na Mwijaku pia anajifanya anajua kila kitu wakati ni mshamba tu. Wanasema jamani, Baba Levo ni ukorofi, acha basi, weti kwamba atafuta bangi na ugali mkubwa. Huyu anasema kwamba kifutu hajambo, anajaza tu litumbo na kubweka kwenye mitandao kama mbwa mgonjwa, anabwekea waliomfuga. Ache upumbafu, akae kwa kutulia. Wanasema unataka kupunguza uzito, okay, njoo DMs, okay. Wanasema kwamba mwambie Diamond ni mkubwa kuliko yeye, hata kama mkimpaka mavi bado tu ni mkubwa. Kwa hiyo akae kwa kutulia. Sababu Levo ipunguza spana isebu chawa, unakera hadi sio poa. Hadi yeye mwenyewe ameshajua unamtukana kila siku. Wanasema kwamba sema wewe nawe bro unaochawa sana kiukweli, unakera hadi umepitiliza. Baba Levo unakera mpaka umepitiliza, punguza uchawa, watu wanalalamika. Watu wanalalamika. Wanasema kwamba sema msemavyo, kimaisha yuko juu yako. Yaani Baba Levo sema usemavyo, kimaisha yuko juu yako. Na ni maarufu kuzidi wewe, kila kitu kakuzidi. Fanya ufanyavyo, ongea vyovyote, lakini huyu ni habari yao kabisa. Harmonize humfikii kwa chochote. Unasema kwamba hivyo tu, yani mambo yanaenda kama kawaida. Yani serikali nayo haina kazi kutumbuiza tu, mnaenda kumpongeza. Je, angechukua tuzo? Yani jamani, nchi hii ya hapana, ni kitu kikubwa sana kwa sababu kapongezwa pia na baraza. Hii ni mambo ya sanaa, mambo ya sanaa, utamaduni na michezo, vitu kama vile ndio wameweza kumpongeza wanaohusika na kitu kama hiko. Kwa hiyo ni lazima kwa msichukulie kwamba eti serikali mna mambo ya ajabu. Hapana, wamempongeza kwa sababu kafanya kitu kikubwa. Imagine kwa mtu wa kwanza unaweka rekodi wenyewe tu kwanza. MTV wameweza kuposta kusema kwamba ni first African artist kuweza kuperform kwenye jukwaa kama lile. Sasa imagine wenyewe tu waandaaji wamesema ni mtu wa kwanza, alafu sisi serikali ikae kimya. Wamempongeza. Sijui una maoni gani? Weka mtandao kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.